Tulikuwa tunapokea wawekezaji pasipo kujua. Mwekezaji anaweza akaja na mradi kumbe ukaleta hasara.
So we want to see how to amplify this voice.
BMG, pamoja daima.
Haki ya wananchi kusema ndio au hapana ni miongoni mwa hatua muhimu inayopaswa kuzingatiwa katika mchakato wa awali kabla ya uwekezaji wowote mkubwa kufanyika. Mwekezaji anapofika katika eneo husika ni sharti kuwaeleza wananchi manufaa chanya ama hasi kuhusiana na mradi anaokusudia kuanzisha. Wananchi baada ya kuelezwa kuhusu mradi tarajiwa, wanayo haki ya kusema ndiyo ikiwa mradi una manufaa chanya kwa jamii, lakini pia wana haki ya kusema hapana ikiwa mradi huo una madhara yakiwemo ya kimazingira. Hata hivyo, kumekuwa na changamoto katika mataifa mbalimbali barani Afrika ambapo miradi mingi ikiwemo ya madini imekuwa ikianzishwa bila wananchi kupewa haki ya kusema ndiyo ama hapana kuhusiana na miradi hiyo, ikidhaniwa huenda wananchi hawajaitambua vyema haki yao. Ni kutokana na msukumo huo, shirika la Haki Madini likaona ni vyema kuwakutanisha wanaharakati 22 kutoka mataifa ya Afrika yenye rasilimali madini, mafuta na gesi ili kuwajengea uwezo wa kutoa elimu kwa wananchi kutambua umuhimu wa kusema hapana ama ndio kabla ya kupisha maeneo yao kwa ajili ya uwekezaji.
Kuna mambo lazima tuiambie serikali kwamba haya mambo ni mazuri, haya mambo ni mabaya. Na hayo mazuri hatukatai, tunataka serikali iendeleze ili jamii yetu ifike mbali. Na yale mabaya yanayotokana na uwekezaji, maana hapa tunazungumzia yale mambo mabaya yanayotokana na uwekezaji hasa kwenye sekta yetu ya madini. Tunajua uwekezaji sio mbaya na kuna uwekezaji pia mbaya ambao unaleta madhara kwenye jamii zetu. Kwa mfano, uwekezaji mkubwa unapokuja labda kwenye eneo fulani la jamii, wakaja wakachimba mashimo makubwa, wakamaliza, wakaondoka, wakatuachia yale mashimo. Yale yanaleta madhara kwa watoto wetu, kwa familia nzima, hata kwa mazingira. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kama taasisi mbalimbali ambao tunatoa elimu kwa jamii, tuweze kuiambia serikali zetu kwamba yale mabaya yanayotokana na uwekezaji basi tuseme hapana. Yale mazuri yanayotokana na uwekezaji basi tunasema serikali ni sawa, kwa sababu pia tunajua kabisa kutokana na uwekezaji mzuri jamii zetu zinafaidika, jamii zetu zinasonga mbele, maisha ya jamii yetu yanakuwa mazuri. Kwa hatukatai uwekezaji, uwekezaji ni jambo mzuri. Tunachotaka ni pande mbili zinufaike, mwekezaji anufaike na uwekezaji anaokuja kuwekeza kwetu, lakini jamii zetu pia zinufaike zaidi na uwekezaji, sio waje wawekeze alafu watuachie madhara. Hiyo ndo tunayakataa, hayo mambo ndo tunayakataa.
Ni haki ya mwananchi wa kawaida kuweza kuelezwa mradi huu una maana gani katika maisha yao. Je, itawapatia faida yoyote? Je, kuna madhara yoyote yatakayotokana na mradi huo? Na tunajua kwamba miradi yote ambayo inafanyika ya kimkakati, ukisema kwamba mradi huu wa uchimbaji mkubwa wa madini kama GGM au Barrick Gold Corporation au yeyote yule, alafu mradi huu wa bomba la mafuta kutoka Uganda, unakuta ya kwamba mtu shamba lake ambayo sehemu ambapo alikuwa analima itachukuliwa, itatolewa na serikali ili mradi ule ukamilike. Sawa, kwa manufaa mapana ya nchi, lakini yule mwananchi ashaumia. Ndio maana katika serikali yetu kuna zile baraza ambazo zinawekwa miradi hii ya mikakati inapokuja, baraza linawekwa kule kijijini au mtaani, wanasema jamani, njooni njooni tuwahabarisheni, kuna habari hii na hii na hii na hii kuhusu uwekezaji unaokuja, lakini uwekezaji huu itakuwa na manufaa haya, na inabidi waseme kutakuwa na madhara haya. Na katika hali ya kawaida kisheria wanahitajika kusema, je, unakubali tuchukue eneo hili kwa ajili ya mradi huu?
Washiriki wa mafunzo haya wameweka mikakati ya kufanya kazi kwa ushirikiano ili kuwasaidia wananchi kunufaika na rasilimali ama uwekezaji unaofanyika katika maeneo yao na kuondokana na changamoto mbalimbali ikiwemo za uharibifu wa kimazingira, lakini pia kuhakikisha wanawake hawaachwi nyuma kwenye shughuli za uwekezaji ikiwemo uchimbaji madini.
Neponiki ake pee ebak olosho lang. Ashe naleng.
Okay, translating what she has just said is that for her, what she learned, what she remembers, first of all, the training, the day went very well, and she has realized that communities have the right to say no to whatever projects that violate human rights and those which does or which do not support the livelihood of the community members who are based in those particular communities that the project are taking place. So this training, this seminar to her has given her a step ahead, and now she knows what and how she will approach kind of cases when she goes back to her community.
Mafunzo kama haya ambayo leo tumepawa sehemu hii yanatusaidia sisi kama wanaharakati kwa kwanza kutuelimisha kujua namna gani mwananchi ana umuhimu wa kutoa maamuzi wakati maendeleo yanafanywa.
Mafunzo haya yamefanyika kwa muda wa siku 3 jijini Mwanza, na siku ya 4 ikawa ni ziara ya kutembelea machimbo ya wachimbaji wadogo wa madini Mugusu mkoani Geita kwa lengo la kujifunza namna wanawake wanavyoshiriki kwenye uchumi wa madini.
Mimi mafunzo haya kweli nimeyafurahia na nimepata mwanga, kwa sababu tulikuwa tunapokea wawekezaji pasipo kujua. Mwekezaji anaweza akaja na mradi kumbe ukaleta hasara. Sasa haya mafunzo yameweza kunipa sapota ya kujua kwamba kumbe kuna miradi mingine haifai na tunapaswa kuikataa, sio kwamba yote tuipokee.
So we want to see how to amplify this voice and see where do we get consent clauses in our national constitution, in our national laws, in our policies, such that we can be able to inform communities that they have a right to say no. We are not saying that in our advocacy campaign, we are saying communities should always say no. No, communities can also say yes, where they are fully consulted, they are fully involved in the projects, and they are part of the whole development chain.
Shirika la Haki Madini lenye makazi yake jijini Arusha linatekeleza tamko la kimataifa la haki ya kusema hapana, yani Right to Say No, kwa ufadhili wa shirika la Women African Alliance. Hivyo mafunzo haya ni sehemu ya kuwajengea uwezo watetezi wa haki za binadamu kutoka mashirika yaliyo Tanzania, Kenya, Uganda, Afrika Kusini, Zimbabwe na Kameruni kuhusu tamko hilo kwa manufaa ya jamii. Hii ni BMG TV. Mimi ni GB Pazo.
Okay, now we go.
Yeah, now we go.
BMG pamoja daima.